E bana, noma sana, noma sana. Yeah, kufuatia ile tamasha la Rayvanny ambalo alilipiga pale uwanja wa Juba huko Sudan Kusini bana, leo ametunukiwa cheti maalum kama heshima baada ya kujaza uwanja huo uliobeba mashabiki zaidi ya 50,000. Bana, Rayvanny alipigwa majungu sana. Ukumbuke wakati wa show yake kabla hajaiandaa alivyokuwa ameachia kile kiclip kifupi ambacho kilikuwa kina trend kwenye mitandao ya kijamii bana, akionekana amesimama uwanjani, the way uwanja ulivyo mkubwa, akajitokeza mpaka mgombea huyu hapa hivi ambaye sasa hivi sasa kaishapitishwa tayari kwenda kugombea kwenye hilo jimbo lake bana. Mwijaku naye akaweza kusema kwamba Rayvanny bana, mdogo wangu umekosea sana, so uwanja ni mkubwa huwezi kujaza, ungechukua hata maeneo fulani hivi kama ukumbi nini, maeneo ya birthday ungepiga show yako, ungenipa ningeedit. So maneno yalikuwa ni mengi sana, mashabiki wakasema utaweza. So mwamba alijaza katika show yake alijaza kinoma noma na zaidi ya watu 50,000 waliweza kufurika. So tukio hili hapo bana linaweka historia mpya kwa Rayvanny kuwa miongoni mwa wasanii waliowahi kujaza uwanja huo mkubwa. Sambamba na hilo uongozi wa uwanja huo so umemkabidhi tuzo bana inayokwenda kwa jina la Sold Out Plaque, kuthibitisha mafanikio hayo makubwa. So hii hapa ni ishara na ushawishi mkubwa kwa muziki wake kimataifa na mapokezi makubwa kutoka kwa mashabiki wa Sudan. Lakini sio mashabiki wa Sudani tu, hata kibongo bongo bwana, sisi tuko na msanii huyu hapo Rayvanny. Na so Rayvanny tu, wasanii kibao, maana muziki wa bongo sasa ushaanza kwenda kimataifa. So shout out sana kwa Rayvanny, shout out sana kwa timu nzima ambayo imeandaa show hii hapo ya uwakilishi wa Tanzania huko uwanja wa Juba, Sudan Kusini. Bana, mimi naitwa Aji, hapa ni AfroMedia, tunaendelea kupashana habari kem kem, habari moto moto. So Rayvanny kaishatisha kinoma noma, tayari ana tuzo yake pale. Hey, mama sita. Bana, hadi wakati mwingine, bye bye.